Tarajie kipya gani kutoka kwa Freeman Mbowe kwa utawala wake? Navyofikiri mimi, kwa namna ya siasa zilivyo, sitarajii kuona jambo gani litafanyika jipya. Kwa sababu kama ni maandamano yamefanyika sana, huoni hicho kipya. Kama ni makongamano, si maridhiano.
Maridhiano.
Maridhiano kwanza ndio yashakufa, kwa sababu yameshindikana tayari na Chadema kwa maana kamati kuu imetoa tamko na Mbowe mwenyewe amesema kwamba maridhiano hayana tija tena na yameharibika. Na kiasi kwamba wanajutia tu muda waliopoteza kwenye maridhiano. Kwa sasa hivi ambacho unaweza ukakitarajia ukione kwa siasa zetu za sasa, kwa uongozi huu wa Chadema, mimi binafsi naweza nikasema kwamba sitarajii kuona Mbowe anaweza kufanya jambo gani jipya ambalo hatujui kuliona kwa sasa. Labda yawe kuhuisha haya ambayo tumekuwa tukiona kwa sasa.
Oh, okay, sawa. Hiyo ni kwa upande umeizungumzia upande mmoja wa Freeman Aikaeli Mbowe. Wako wagombea nafikiri watatu mpaka wanne ambao wamejitokeza kuwania nafasi ya wenyekiti.
Wako watatu bila shaka.
Watatu, lakini wawili ndio ambao wanatajwa wakiwa na nguvu kubwa na hasa title walizonazo kwa sasa, kwa maana kwamba mwenyekiti aliyeko sasa pamoja na makamu wake. Vipi kwa upande wa Tundu Antipas Lissu, kwa kutazama historia yake, kwa kutazama wasifu wake na kariba alionayo, anaweza kuleta mabadiliko yoyote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama wanachama watampa ridhaa ya kuweza kuongoza chama?
Kwanza unapomzungumzia Lissu unamtaja mwanasheria ambaye ni mwanasheria ambaye amejitengenezea jina na umaarufu na heshima kubwa ndani na hata nje ya nchi. Lissu amekuwa mwanasiasa ambaye tangu mwaka 2010 mpaka 2020 amekuwa bungeni.
Ndio.
Ingawa hapa katikati kipindi cha pili mwaka 2017 alipata madhila, akanusurika jaribio la kuuawa kwa kupigwa risasi, na baadaye akaenda uhamishoni kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye uongozi wa bunge ukaja kumfukuza bungeni kwa madai kwamba ametoroka bungeni na hajulikani alipo, kwa maana kwamba vikao zaidi ya vitatu hakuhudhuria. Aina ya siasa za Tundu Lissu na Freeman Mbowe ni siasa mbili tofauti. Mbowe ni mtu ambaye ukimwangalia kwa kariba yake ni mtu ambaye anapenda sana ile hali ya kuwa na maridhiano, ile hali ya kutaka mambo mengi yaende kwa mazungumzo. Ukimtazama Lissu ni mtu ambaye amenyoka. Yeye ni mtu ambaye wakati mwingine kama kuna mambo yanakwenda vibaya atakwambia hili halijakaa sawa sawa, hili mimi sikubaliani nalo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukitazama wataalamu wanasema Lissu wanamweka kwenye kundi la watu kama wanaharakati. Yaani watu ambao ni wapambanaji. Watu ambao wakiamua kupigania jambo lao wanahakikisha mpaka hilo liwe. Sasa kwa aina ya siasa za sasa, wataalamu wanasema zinahitaji watu ambao wanaweza wakaamua kupambana kiharakati kuliko kidiplomasia zaidi. Sasa hicho ndicho kinaweza kuwatenganisha watu wawili. Kwa hiyo tunatazama Chadema inataka iende wapi? Kwenye siasa za kiharakati au siasa za kimaridhiano, siasa za kimazungumzo. Sasa kama wanataka kwenda kwenye siasa za kiharakati ili kupambana na mfumo uliopo kwa sasa, Tundu Lissu anafaa zaidi kuliko Freeman Mbowe. Na kama Chadema inaamua kwamba tunataka siasa hizi za kawaida, za maridhiano, za mazungumzo, anaonekana zaidi Mbowe anafaa kuliko Lissu.
Mbowe anafaa.
Kwa ni watu wawili wenye itikadi na mitazamo inayotofautiana katika kulifikia jambo kama wanavyotaka wao.
Okay. Ukiwatizama kama ulivyowazungumzia wote wawili, ni watu ambao wana kariba mbili tofauti na inawezekana pia hata mitazamo yao ni tofauti kabisa. Chama kinakwenda kwenye uchaguzi, nafikiri itakuwa ni Januari mwishoni ya 21 ya wanachama wa Chadema wanapaswa kufanya uchaguzi ama kumpata kiongozi wa namna gani kulingana na aina ya siasa ama upepo wa siasa tulionao sasa, na hasa ukizingatia mwakani 2025 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu.
21 Januari. Yeah. Kwa maoni yangu, kwa namna ya siasa za sasa katika nchi yetu zinahitaji mwanasiasa ambaye anaweza kuwa na dalili za kiharakati, ambaye anaweza akasema hili liko hivi, hii hapa tufanye hivi na mambo yakaenda vizuri. Na ukizingatia Chadema ni chama kikuu. Kama chama kikuu cha upinzani, ni chama kikubwa, chama chenye historia kubwa, kina wanachama wengi ukilinganisha na vyama vingine vya upinzani.
Kwa ujumla naweza kusema kwamba ni chama cha pili nyuma ya CCM. Kwa hiyo kwa namna ya siasa za sasa, Tundu Lissu namuona anaweza akafaa zaidi kuliko Freeman Mbowe.
Yanazungumzwa mengi hapo hapo kwenye mitandao ya kijamii. Wako watu ambao wanamtizama Mbowe kama dikteta ambaye anahubiri masuala ya demokrasia na namna gani wanaweza wakaondoa chama tawala madarakani, lakini yeye akiwa kiongozi ndani ya chama chake hakuna demokrasia, wakiwa wanamaanisha kwamba amekuwa madarakani kwa takriban miaka 20. Je, hajatengeneza watu ambao anawaamini wanaweza wakakivusha chama kutoka hapo kilipo sasa na kwenda sehemu nyingine mpaka aamue kuendelea kugombea ama kuwania nafasi hii ya uwenyekiti ama ya kukiongoza chama?
Ukisikiliza kauli yake wakati anatangaza nia ya kugombea wenyekiti wa chama, ameonyesha kwamba hajaona mtu ambaye anaweza akamwachia hiki chama na akakivusha.
Kwa miaka 20, kwa miaka 20.
Kwa miaka 20 alikuwepo yeye madarakani kama mwenyekiti, na hata hiyo miaka mingine 10 ambayo alikuwa na nafasi nyingine pia ndani ya chama. Hajaona mtu ambaye akimkabidhi majukumu ya kukiongoza chama anaweza kafanya yale ambayo yeye anayataka. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kuna watu wanaweza kawa nje ya mfumo au nje ya uongozi, lakini wana uwezo mkubwa sana kuongoza, ila hawajapata tu nafasi. Sasa hata Mbowe wakati anachukua wenyekiti hakuna aliyetarajia kwamba pengine angefanya haya mambo makubwa ambayo watu wameyaona. Na hata wale wazee ambao walistaafu kabla yake, kuna watu walidhani kwamba wangeendelea kwanza ili kuwajenga vijana. Na Mbowe amechukua wenyekiti akiwa kijana, sababu alikuwa takriban na miaka kama 40 hivi au 40 kasoro kidogo.
Sana. Alikuwa bado kijana, alikuwa ana nguvu ya kutosha.
Kwa sababu kwa umri wa Mbowe sasa hivi tunaambiwa na miaka kama 62. 62 ukitoa miaka 20 una takriban miaka kama 38.
Alikuwa na 40.
No, hii ni 24, si ndio?
24.
Ukitoa ile 62 kama miaka 38 hivi.
Alikuwa na 42.
Kwa miaka 38 ni kijana.
Okay, 38, yes.
Miaka 38 ni kijana. Kwa hiyo kuna haja ya kuwaamini vijana na wanaweza wakafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ukitazama kwa Chadema ilivyo, Mbowe amekuwa akigombea na baadhi ya watu. Kwa mfano uchaguzi uliopita mwaka 2019 aligombea na mtu mmoja anaitwa Mwambe. Lakini mtu kama Mwambe ulikuwa huwezi kuona ushindani kwamba huyu anaweza angalau akakompete na Mbowe, angalau hata akamsumbua hata kwa kiwango kidogo.
Ambaye hakuwa na jina.
Lakini anapokuja mtu kama Lissu ambaye na yeye ni mtu maarufu, amekuwa kiongozi pale kwa muda wa kutosha, unaona. Na tukitazama kwenye mitandao ya kijamii watu wamegawanyika. Kuna sasa hivi kuna watu wanajiita Team Lissu, kuna watu wanajiita Team Mbowe. Na wameenda mbali zaidi, kuna watu wanatoa mpaka matusi makubwa sana kutukanana. Lakini mambo ambayo hayana tija na wala hayana hasaidii, kwa sababu kuna maisha nje ya siasa. Lakini hata hivyo, si mtafanya uchaguzi? Baada ya mwezi wa kwanza kufanya uchaguzi, mwezi wa 10 kuna uchaguzi mkuu wa kumpata rais na wabunge na madiwani. Mnapokwenda mna makovu ya kutukanana, kuna hatari ya kwenda kushindwa vibaya sana kwenye ule uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ukitazama Chadema ni kama vile mwenyekiti Mbowe ni kama hajaandaa watu wa kuweza kuja kurithi nafasi yake baada ya kutoka madarakani. Na hata hicho kinachosema udikteta, siwezi kujua tafsiri halisi ya wanaosema Mbowe ni dikteta ni kwa maana gani, lakini kwa maana ya demokrasia ni haki yake kugombea. Muhimu tu uchaguzi uwe huru na haki.
Ukizunguka na kutembea tembea katika vijiwe mbalimbali, lakini pia ukiangalia katika mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wakiujadili sana uchaguzi huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa katika nafasi ya juu hii ya uongozi wa chama. Na wengi wamekuwa wakijaribu kupata picha ya vyama vingine namna vilivyoporomoka kutokana na chaguzi za ndani. Wakitolea mfano pia uchaguzi wa NCCR Mageuzi, wakati ule ikiwa ya moto, ilikuja ikavunjika wakati wa uchaguzi. Lakini pia wakitolea mfano chama cha Wananchi Kafu, wakati ule kikiwa ndio chama kikuu cha upinzani, nacho kwenye sekeseke kama hili la uchaguzi kikashuka, mpaka leo hatusikii Kafu ina nguvu kwa kiwango gani. Na leo hii tunaizungumzia Chadema, na Chadema Picha inayoonyesha ya haraka haraka ni kwamba ni kama na chenyewe kitafuata nyayo zile zile za vyama vingine vikuu vya upinzani vilivyopita, ambavyo kwa kiasi kikubwa chaguzi za ndani ndizo ambazo zimepelekea vyama hivyo kuweza kupoteza mvuto kwa wananchi. Nini ambacho unaweza ukawashauri wanachama wa Chadema kutoingia katika mtego huu, na hasa ukizingatia mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu?
Kwanza tukichukulia kwa mfano NCCR Mageuzi, ni kweli NCCR Mageuzi baada ya uchaguzi mkuu wa kwanza Tanzania wa vyama vingi mwaka 95, NCCR kilionekana kama chama kikuu cha upinzani.
Ndio.
Na wakati huo mwenyekiti wake alikuwa marehemu Agostino Lyatonga Mrema.
Ndio.
Katibu mkuu wake alikuwa mtu mmoja anaitwa, yeye alikuwa mwanasheria na wakili, Mabere Nyaucho Marando.
Nyara.
Sasa wale waliingia mgogoro. Na ule mgogoro ilikuwa ni katika mkutano ambao ulifanyika Tanga. Sasa wakati ule mkutano ulifanyika Tanga, inaonekana kuna mambo yaliyotokea sintofahamu ambayo yalipelekea ugomvi ndani ya kikao.
Ndio.
Matokeo yake yakatokea makundi mawili. Kundi moja ambalo lilikuwa la Mrema wakaamua kuhama chama na wakajiunga na chama cha TLP, Tanzania Labour Party.
TLP wakaanza. Ndio.
Alafu kundi lingine lilobaki NCCR likabaki. Kuanzia pale lilikuwa ndio anguko la NCCR Mageuzi. Na uchaguzi kwa sababu wakati ule mwaka 95 NCCR walipata takriban wabunge sio chini ya 14.
Ambao kwa wakati huo sehemu ya kuanzia ilikuwa nzuri.
Hesabu nzuri kabisa.
Hesabu nzuri kabisa.
Wakati chama cha CUF chenyewe kilikuwa pia na wabunge wengi, lakini wabunge wengi kutoka Zanzibari, kwa maana Unguja na Pemba.
Zanzibar, yes.
Sasa ule mgogoro ulikiathiri kabisa chama cha NCCR Mageuzi. Na kuanzia pale anguko lake mpaka leo hakijasimama tena. Japo kilijitutumua kidogo mwaka 2010 ambapo kilipata wabunge wanne. Na wabunge wote ni kutoka mkoa wa Kigoma. Bila shaka wadau wetu watakumbuka wabunge kama kina walivyoibuka kina David ya Moses Machali, Kafulila, kuna mtu anaitwa Mkosamali Kibondo, na kuna mama mmoja Kasulu Buyogera.
Wabunge Moses Machali, David Kafulila, alikuwa Mkosa Kibondo na Kasulu pia alikuwa Zaituni Buyogera.
Kwa wabunge wanne na wote kutoka mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Maeneo mengine wote hawakupata mbunge. Sasa hilo lilikuwa ni anguko la NCCR Mageuzi. Ukija chama cha wananchi CUF, baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, uchaguzi mkuu, aliyekuwa mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alijiuzulu nafasi yake ya mwenyekiti. Alivyokaa pembeni, wanachama wakasema okay, fine. Baadaye wakati chama kilikuwa kwenye harakati za kufanya uchaguzi kujaza nafasi yake, akarudi na kusema alichukua tu likizo ya muda mrefu, kwa anataka cheo chake. Sasa ukatokea mvutano uliopelekea kundi moja limeguke likiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama kile marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Na kuanzia pale unaweza kuona anguko la chama cha wananchi CUF mpaka leo hakijasimama vizuri. Na hata juzi tu wamefanya uchaguzi hapa, uchaguzi mkuu ndani ya chama, bado Profesa Lipumba amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama.
Bado ni mwenyekiti wa chama.
Kwa ni mwenyekiti tangu miaka ya 2000 huko, kwa na miaka karibu 20 na kidogo. Yaani anaenda robo karne akiwa mwenyekiti wa chama. Lakini matunda yako wapi? Unaona ni anguko. Sasa kinachokuja kutokea kwa Chadema, hawa mafahari wawili Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu wanapoingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta wenyekiti wa chama, kwanza wapo serious na wale wote wana nguvu. Nini kinachokwenda kutokea? Kuna mambo kama mawili yanaweza katokea. Kwanza ni kushinda kwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mbowe ana nafasi kubwa ya kushinda. Kwanza kama mwenyekiti ambaye yupo madarakani, anamaliza muda wake, kwa anajua mifumo, lakini pengine inaonekana pia wajumbe, kwa maana wapiga kura ni watu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu, wanafahamiana. Inaweza ikatokea akashinda. Sasa akishinda Mbowe, nini kinatokea? Ni kwamba kundi la Lissu au Lissu mwenyewe na kundi lake, kuna namna ambavyo inaweza kutokea, ama unaweza kaona labda wameonewa, sababu hizo hisia pia zipo kwamba kwa sababu labda Mbowe yuko madarakani anaweza kutumia madaraka yake, yeye abaki madarakani. Kwa wale wakachukulia kama wameonewa. Sasa ikitokea hivyo na labda wakaamua kuhama chama, itakuwa ni pigo kubwa pia kwa Chadema, kwa sababu lazima tukubali kwamba chama kitameguka, na kikimeguka uwezekano wa kurudi tena kusimama pamoja utakuwa ni mdogo sana. Lakini pia upande wa pili wa shilingi inaweza ikatokea Tundu Lissu akashinda uchaguzi. Akishinda uchaguzi, mtu kama Mbowe sitarajii kwamba anaweza akahama chama. Sababu aende, yani kwanza aende chama gani na akawe nani? Kwa hiyo huoni namna ambavyo eti Mbowe anaweza akashinda uchaguzi huu na akahama chama. Hilo hulioni. Sasa nini kinaweza kutokea?
Chama kinaweza ikaendelea kuwa kushikamana na kikawa imara.
Mm.
Hofu tu ni kwamba endapo wafuasi wa Mbowe labda watakasirika, afu waseme kwa nini Lissu ameshinda, sasa na sisi tumuonyeshe kwamba huyu Lissu hafai, waamue kumhujumu akiwa ndani.
Mm.
Yaani waamue kutotimiza majukumu yao na kukwamisha shughuli za chama wakiwa ndani ili kumkwamisha Mbowe kwa madarakani.
Wakwamishe mm. Mm. Mm.
Hilo pia inaweza kuwa ni jambo baya. Lakini kwa maana kwamba Mbowe anaweza akahama chama, hilo mimi silioni. Ila kwa Lissu, kwa sababu tukumbuke Lissu mwaka 2020 amegombea urais na alipata karibu kura 2,800,000 hivi kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Eh. Mm.
Naamini bado ana ndoto ya kugombea urais mwaka 2025. Atagombea akiwa wapi kama atapata nafasi?
Inawezekana kama atapata nafasi. Mm.
Sasa atagombea akiwa wapi? Chadema au sehemu nyingine? Kwa hiyo inawezekana hii fursa akaitaka akiwa Chadema, kwa sababu pia ni chama kikuu cha upinzani, kina wafuasi wengi, ni chama ambacho kimejijenga vizuri miongoni mwa wananchi wa nchi yetu.
Mm.
Akikosa hii fursa akiwa Chadema, atakwenda kuitafuta kwingine. Hilo nalo ni swali la kujiuliza, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo, lakini kikitokea huwezi kushangaa.
Kujiuliza. Mm.
Lakini kwa mtu kama Mbowe sitarajii kwamba anaweza akasema nimeshindwa uchaguzi nihame chama. Kwa hiyo ninachokiona kwa Chadema na ambacho mimi nawaasa, huu uchaguzi uache wakiwa wamoja.
Eh,
Kwa sababu baada tu ya uchaguzi wa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025, mwezi wa 10 kuna uchaguzi mkuu.
2025. Mm. Na vitaanza vikao vya ndani kwanza, nani uchaguzi, kutafuta wawakilishi wa vyama ambao watakwenda kusimama na nini, ambao itakuwa ni mapema kabisa.
Sasa hiyo ni wajibu, ndio maana yake.
Kwa hiyo kutoka Januari mpaka maybe Julai inabidi chama kiwe kimesimama vizuri.
Na kwa sababu kwa mujibu wa kalenda ya uzoefu unaonyesha kwamba mwezi Julai huwa ni Julai mpaka mwanzoni mwa Agosti ni kipindi cha uteuzi wa wagombea.
Mm. Mm.
Kwa chama kinakuwa kimeshaandaa wagombea tayari, wamejaza fomu, kama ni kura za maoni zimefanyika, majina yanapelekwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mm. Tume. Ndio.
Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itateua kipindi hicho. Sasa madhara ya kufanya uchaguzi muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu huwa ni mara nyingi mnakwenda kwenye uchaguzi mkuu mkiwa hamko wamoja. Watu wanakwenda bado wana makovu na madonda ya uchaguzi, yale majeraha yanakuwa bado yapo. Ndio maana unakuta vyama vingine uchaguzi za vyama zinafanyika mapema ili mpate muda wa kutosha kutibu majeraha yanayotokana na uchaguzi. Kwa mfano kuna mtu anadiriki labda anaibuka anasema huyu labda fulani huyu hafai, labda tena mpaka matusi kabisa. Mtu anatoka na matusi ambayo ni ya nguoni, matusi ya mwilini.
Yeah, na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna vita kubwa sana kati ya hawa mafahari wawili na wafuasi wa mafahari hawa wawili.
Sahihi. Sahihi.
Freeman Aikaeli Mbowe ana kundi lake, Tundu Antipas Lissu naye ana kundi lake kubwa tu ambalo kwa kiasi kikubwa ukifuatilia majadiliano yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii unasema kabisa kwamba hawa watu wanakoelekea nafikiri sio sehemu nzuri, sio sehemu sahihi, na huenda ikawa ndio sehemu ya kuweza kukipasua chama katika makundi mawili ambayo yatapelekea chama hiki kuweza kuanguka. Sasa sijui zitafanyika jitihada gani kuweza kuzuia hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kiishie kwenye mitandao ya kijamii, kisiende kwa wananchi ama wanachama mmoja mmoja, ambao naamini wanachama wengi hawapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawa walioko kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakawaambukiza walioko nje ya mitandao ya kijamii, ambayo nayo hiyo itakuwa ni mbaya sana. Kwa maoni yako, nini ambacho unaweza ukakishauri kwanza kwa viongozi hawa wawili ambao wameonyesha nia ya kuwania nafasi hii ya wenyekiti, lakini pili, kwa wanachama ambao watakwenda kufanya maamuzi hiyo mwezi Januari, tarehe 21 mwezi Januari.
Mimi ushauri wangu kwa wanachama na hata viongozi wa Chadema ni kwamba watambue kwamba wanajenga nyumba moja, kwa wasigombanie fito.
Mm. Mm.
Hizi ni harakati tu za kutafuta mamlaka, sababu ni sawa na msafiri. Unaposafiri kwenda sehemu fulani, haijalishi utatumia usafiri gani, lakini muhimu ni kufika pale unapokwenda.
Mm. Mm.
Sasa huo usafiri utakaotumia, huo ni usafiri wa halali na utumie kwa njia ambazo zinakubalika.
Mm.
Lakini kama utataka ufike mahala fulani kwa kutumia hila, utumie figisu, hapo ndio inaleta shida.
Mm. Mm.
Ushauri wangu tu kwao ni kwamba wakumbuke kwamba baada ya uchaguzi huu kuna chaguzi nyingine zinakuja mbele. Watambue kwamba Chadema ni kubwa kuliko watu.
Mm.
Yaani chama hiki Ni kikubwa kuliko hata hao ambao tunawaona leo. Ni kubwa kuliko Freeman Mbowe, ni kubwa kuliko Tundu Antipas Lissu. Chadema ni kubwa kuliko wafuasi wa Mbowe, Chadema ni kubwa kuliko wafuasi wa Lissu, Chadema ni kubwa kuliko wafuasi wa yule Charles Odero ambaye naye pia ni mgombea urais, ni mgombea wenyekiti.
Mgombea wenyekiti ndio.
Chadema ni kubwa kuliko hata watu ambao sio wafuasi wa hao wote watatu. Kwa hiyo wakumbuke tu kwamba kuna Chadema baada ya hawa watu. Hawa watu wanapita tu. Walikuwepo kina Mzee Mtei walipita, walikuwepo kina Bob Makani walipita, walikuwepo kina Dr. Amani Walidi Kaburu walipita, walikuja kina Dr. Slaa walipita, leo tunao kina Mbowe, Tundu Lissu watapita, ila Chadema itaendelea kuwepo. Kwa hiyo Chadema ni kubwa kuliko watu. Kwa hiyo wazingatie hilo kwamba ni lazima tuilinde Chadema, wakilinde hiki chama kwa wivu mkubwa kama ambavyo wamekuwa wanasema, sababu kwa mujibu wa maelezo yao Chadema ni tumaini la Watanzania. Sasa kama ni tumaini la Watanzania, lisije likamalizwa na watu wawili, itakuwa ni aibu kubwa na historia itawahukumu.
Sawa. Nakushukuru sana Antony Kayanda.
Nakushukuru pia, asante,
Shukran sana. Panapo majaliwa basi wakati mwingine tutayajadili mengine ya kisiasa yanayohusiana na masuala ya siasa na uchumi wa taifa letu la Tanzania, lakini pia ukanda mzima wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
shukrani. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa sababu tumekuwa pamoja katika kuyajadili haya yanayohusiana na uchaguzi wa vyama vyetu mbalimbali hapa nchini, lakini tukigusia zaidi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi leo sina la ziada. Majina yangu naitwa Boaz Bartholomeo Zobanya na nilikuwa na ndugu yangu Antony Kayanda. Panapo majaliwa basi wakati mwingine usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia TikTok kwa jina la Red Pro Media. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Red Pro Media kwa taarifa mbalimbali na uchambuzi kama huu wa leo ambao tumeufanya. Nikutakie wakati mwema.